Ikiwa umewahi kupotelewa na hivi vitu vitano, nina ujumbe wako na maombi yako. Kitu cha kwanza, ikiwa umekupotelewa na pete, yani ulikuwa na pete ukaiweka mahali alafu ikapotea, ukaitafuta kwa njia zote au kuiona, na imekuwa zaidi ya mara moja, yani mara nyingi pete yako inapotea, uliweka sehemu fulani unakuta haipo, pengine ni ya ndoa, ya uchumba au pete fulani yenye maana fulani. Katika ulimwengu wa roho ukipotelewa na pete, manake umepoteza agano au agano lako limechukuliwa na umeunganishwa na maagano mengine. Kwa hiyo kama unapoteza pete mara kwa mara ya uchumba, manake na tafsiri huo uchumba utaenda kupata shida au hiyo ndoa itaenda kupata shida, kwa sababu kuna kitu kingine ambacho kinaunganishwa au kimeunganishwa, manake adui amechukua agano. Pete ni agano, pete inawakilisha agano. Kwa hiyo kama umewahi kupotelewa na pete zaidi ya mara tatu, yani mara mbili, mara tatu, mara moja inaweza kuwa ni bahati mbaya, lakini ikiwa mara kwa mara, basi ujumbe huu na maombi haya yatakuwa ni kwa ajili yako na Mungu ataenda kusaidia. Nitakuelezea mambo muhimu, utaweza kutoka kwenye changamoto. Jambo la pili, ikiwa umewahi kupotelewa na nguo yako ya ndani, au umewahi kupotelewa na vile vifaa vyenu pengine wakina mama ambao vinawasaidia kuwasitiri siku ambazo mnakuwa kwenye hali ya kike. Ikiwa umepotelewa na nguo ya ndani au taulo la kike, basi ujumbe huu utakuwa ni kwa ajili yako. Ikiwa mara kwa mara, yani sio mara moja, imewahi tokea hata mara tatu, nguo yako ya ndani uliweka mahali fulani ikapotea. Kuibiwa nguo ya ndani au taulo lako la kike, hii inamaanisha kuchukuliwa au kukamatwa kwenye eneo lako la kizazi na uzao. Kwa hiyo mara nyingi watu ambao wamepotelewa na nguo zao za ndani, kama ni mwanamke au kama ni mwanaume, imetokea kwako pia imepotea, maanake ni adui anakuibia uzao. Adui anakuibia, anaenda kuuchezea uzao. Kwa hiyo adui anaweza kuchukua nguo yako ya ndani ya kike au taulo lako akaenda kufanya chochote akanuia pale. Pengine uzao wako usifanyikiwe, pengine usipate watoto, pengine ukikutana na mwenza wako asikufurahie, au pengine uwe ni mtu ambaye uliziki au utosheki, au pengine uwe ni mtu ambaye una aibu au una magonjwa yanahusiana na mambo ya kike. Kwa unajikuta kuna ugonjwa unaotibia, unajikuta kuna tabia fulani ambayo unashindwa kujizuia, au kuna hali fulani imekuingia, au ufurahiwi, yani uonekani kwa ule uzuri wako. Sasa unakuta ni mtu ambaye ukikutana na mume, mume wako akufurahii, na kama uko kwenye mahusiano ukianguka, basi maisha yako yanakuwa yameangukia hapo. Lakini ninalo neno la matumaini, naamini Mungu atakusaidia. Jambo la tatu ambalo kama umewahi kupotelewa litaweza kukufanya maisha yako yarudi nyuma. Ikiwa unaota ndoto unaibiwa au unapoteza viatu, unaibiwa, unaota ndoto unaibiwa au unapoteza viatu, au kuna kitu chako muhimu ulikuwa nacho, pesa fulani, unaota ndoto umeipoteza. Hii inatafsiri kwamba kuna vitu muhimu kwenye maisha yako vinaibiwa au vinapotea pasipo wewe kujua. Kuna vitu muhimu kwenye maisha yako vinaibiwa au vinapotea pasipo wewe kujua. Kwa hiyo ukiota ndoto umepotelewa viatu, manake kuna safari au kuna mahali ambapo inatakiwa uende, lakini hakuna utayari ambao utakufikisha mahali hapo, manake utayari wako umeibiwa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kusikia kuna mahali ilitakiwa uwe wewe pale, lakini kuna namna ambayo unaonekana hauko tayari. Kwa hiyo viatu au vitu vinavyowakilisha viatu vinawakilisha utayari, vinawakilisha hali fulani ya kukubalika, kibali cha utayari, kibali cha kukubalika. Kwa hiyo ukiota ndoto unapoteza vitu au unaibiwa vitu, omba sana, kemea. Hii ni roho inayowakilisha kwamba kuna vitu vyako muhimu vitaenda kupotea au unaibiwa katika ulimwengu wa roho vitu muhimu, na jitahidi sasa kulifanyia kazi hilo. Jambo lingine, ikiwa unanyolewa nywele, kuna mtu unaweza ukaamka asubuhi ukakuta umenyolewa nywele au ukakuta umechanjwa, kukuta nywele zako hazipo. Ulikuwa na nywele unaona kama kisogoni au mahali fulani nywele hazipo, au unaona umechanjwa. Ikiwa inajitokeza kwako hii, unachanjwa au umenyolewa nywele. Wengine inaenda mbali zaidi, unaamka asubuhi unaona ni kama una alama fulani, alama ambazo uko nazo. Hii inawakilisha bado kwamba kuna connection ambayo wamekuunganisha na madhabahu za giza.
Ukichanjwa, ukiwekewa alama au nywele zako zikichukuliwa, manake wanachukua ufahamu wako, wanachukua network yako, kwa sababu nywele zinawakilisha ufahamu, nywele zinawakilisha utukufu wa Mungu, ufahamu, zinawakilisha uzuri wako. Kwa hiyo nywele zako ukiona zimenyolewa, zimepotea pasipo utaratibu muhimu, unaona uliamka, ulilala, umeamka umekuta nywele zimepotea, basi hii inawakilisha hali mbaya kwamba unaweza kuchukuliwa ufahamu au wakakufanya upumbazwe tu kwenye jambo fulani, au chale ni kama wanakuunganisha na madhabahu fulani, au unaona umeamka unaona kama kuna muhuri uko nao. Kuna mtu unaona una muhuri, unaamka unakuta una kama una muhuri, ni kama una alama alama. Ukiamka tufuta, kemea, jitakase kwa damu ya Yesu, kataa, kataa kila kilichounganishwa na wewe, kifute, kikatae. Mungu ni mwaminifu, atakusaidia na atakuvusha katika hayo na mambo yako yataenda vizuri. Lakini pia nimalizie, kuna mtu mwingine unanisikia, kuna vitu ambavyo huwa vinapotea potea kwenye maisha yako. Yaani wewe huwa unapoteza poteza simu. Unapoteza simu, au mwingine una roho ya kuibiwa. Yaani wewe kidogo tu inatokea kitu fulani umeibiwa, au unapoteza poteza simu. Pengine unaota ndoto unapoteza simu. Ukiota unapoteza simu au unapoteza poteza simu mara kwa mara, manake adui anakuibia network. Anakuibia network. Unajua ni hatari sana hata kama unatumia simu kawaida unapoteza poteza, manake kila unapokuwa na simu unapoteza watu muhimu. Na ukiwapata wakati mwingine ni kama inabidi tena uanze kujitambulisha, uanze kujizungumzia, na mwingine inabidi akikutafuta aanze kujitambulisha kwa sababu unakuwa huna taarifa naye kama ulivyokuwa nazo mwanzo. Kwa hiyo ukiwa unapoteza poteza simu au unaota ndoto umepoteza simu au kuna vitu vyako vinapotea potea, yani wewe ni mtu wa kupoteza poteza, hii ni roho ya uharibifu, ni roho ya kukurudisha nyuma, ni roho ya kukupotezea watu muhimu. Kwa hiyo ukiota ndoto umepoteza simu, maana yake unaweza kuwa umepoteza mawasiliano na Mungu au watu muhimu wanaenda kupotea kwenye maisha yako. Nini cha kufanya? Ni maombi. Ni maombi. Unapogundua kwamba umekuwa kwenye hali hii ya uwanga au hali hii ya changamoto hii, basi jua kwamba maombi ndio msaada wako wa karibu, na Mungu ataenda kusaidia, nami niko pamoja nawe kukuombea. Mwingine unaota ndoto umepoteza kazi, unaona mtoto amekufa au ndugu yako fulani anakufa, maana yake ingia kwenye maombi, kemea roho ya mauti inataka ije. Wengine mnaoteshwaga ndoto, unaona kabisa kitu fulani kinaenda kutokea, alafu kinatokea kweli. Usifurahie peke yake, maanake Mungu anakuonyesha kwamba uombe. Mungu anakuzungumzisha kwamba omba, kemea, haribu, zuia kisitokee. Mungu anakusemesha kwamba kuna jambo hatari linaenda kutokea. Na mimi nataka nikuombee sasa. Weka mkono kwenye macho yako. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba rehema na msamaha kwa ajili ya mpendwa huyu. Pengine kuna mahali amekosea, pengine kuna mahali ajenda sawa sawa, hata adui akapata nafasi, akapata mlango. Nimeinua mikono yangu juu. Lengo langu Bwana ni kumrejeshea kila kilichopotea. Neno lako linasema nasi kwenye maandiko matakatifu kwenye Hagai ile sura ya kwanza mstari wa 6. Anasema mlipanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, naye apataye mshahara autupa ili kuweka katika mfuko uliotoboka. Pengine huyu mtu anapambana sana, anahangaika sana, lakini ni kama anaweka pesa kwenye mfuko uliotoboka. Ni kwa sababu adui ameleta uharibifu, adui ameleta giza. Nami nimesimama sawasawa na Yoeli sura ya 2 mstari wa 25. Nimesimama kurudisha kila kilichoibiwa. Nimesimama kurejesha kila kilichopotea. Nami natamka kwa jina la Yesu, chochote ambacho kiliibiwa kwenye maisha yako, chochote ambacho kimechukuliwa kwenye maisha yako, leo kikarejeshwe. Kama walichukua ufahamu, walichukua usiolewe, wakachukua kibali cha ndoa, wakachukua mahusiano yako na Mungu, mahusiano yako na jamii. Kuna mtu muhimu alikuwa kwenye maisha yako, alikuahidi mambo mengi, lakini baada ya kuota ndoto ya kupotelewa na simu na mambo yote yakaharibika. Mwingine umewekewa chapa kwenye sura yako, nafuta hizo chale, nafuta huo uchawi. Na yoyote ambaye alichukua pete yako, yoyote ambaye aliiba pete yako kwa njia ya kishirikina, na achilia mapigo na moto huko huko kwa jina la Yesu. Hiyo pete isifanye kazi. Hiyo pete ambao walichukua wakaunganisha pete yako na maagano yao, saa hii ninapoendelea kuomba, kamata kidole chako cha pete, kamata kidole chako cha pete. Natamka hata kama kuna pete nyingine uko nayo hapo, ile pete ambayo ilipotea, kama waliiba kwa ajili ya nguvu za giza, waliiba kwa ajili ya maagano, huko ambako waliiweka igeuke kuwa moto saa hii, Ianze kuwatesa, ianze kuwatesa. Walipokuunganisha na chochote kile, nguvu inapita sasa. Hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita. Hiyo connection inakatika, connection inakatika. Uliyekamata kidole, mwingine uko kwenye ndoa, ndoa imekuwa na shida. Mwingine hata ndoa ilishaharibika. Mwingine hata uchumba ulishavunjika. Mwingine hata ahadi hazitimii tena kwenye maisha yako. Mwingine umekuwa uonekani tena. Lekarabashakotarania. Na achilia moto kwa jina la Yesu. Chochote ambacho adui alikiiba kwako, chochote ambacho adui alikichukua kwako, naamuru moto kwa jina la Yesu. Naamuru moto kwa jina la Yesu. Wengine mliibiwa nguo, nguo zikapotea tu. Mwingine akachukua nguo yako akaenda kuifunga katikati, akaenda kuinenea na kuiwekea dawa ili afunge uzao wako, ili afunge watoto wako, ili afunge amani yako. Naamuru kwa jina la Yesu, huko huko ambako alifunga, natamka kwa mamlaka ya moto ya jina la Yesu. Natamka moto wa Yesu uende. Moto wa Yesu na utuma huko. Moto wa Yesu natuma malaika, nenda kapiga huyo mganga, nenda kapiga huyo mkuu. Tunawanyonga kwa jina la Yesu. Nyonga pamoja nami hao, nyonga kila kazi ya giza, ipige na kuiharibu kwa jina la Yesu. Tunalipua kwa moto wa Yesu, tunalipua kwa moto wa Yesu, tunaharibu hizo madhabahu, tunapiga kwa jina la Yesu. Nateketeza kila mipango ya giza, nateketeza kila mipango ya kichawi, ikuachie kuanzia sasa, ikuachie kuanzia sasa, ikuachie kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natamka moto, natamka moto, natamka moto, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Nafsi yako iachiliwe, vitu vyako viachiliwe. Wewe uliyeibiwa nguo ya ndani, na achilia moto, iwe ni mwanamume ni mwanamke unanisikia hapo hapo, natuma moto, natuma moto kwa jina la Yesu. Waachie maisha yako, waachie kibali chako, waachie furaha yako, waachie nuru yako. Natuma moto kwa jina la Yesu. Ninalipua kila nguvu za giza, nalipua kila laana, nalipua kila mikosi, chochote walichokufungia. Kama walifunga ufahamu ukanyolewa nywele na fahamu zako zikaibiwa, ulikuwa unaweza kuwa na kumbukumbu nzuri, ulikuwa unapata kibali, baada ya hapo hakuna kibali tena. Na wengine mlienda saluni wakachukua nywele zenu wakaenda kuwafunga. Katika jina la Yesu, kama Bwana ishivyo, natuma moto wakuachie, waachie fahamu zako, achia fahamu za mtu huyu. Kwa nini mnamtesa? Wewe ni nani unayemtesa? Nani amekutuma? Haya, toka, ungua. Nani aliyekutuma? Haya, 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 ungua, ungua, haijalishi mko wangapi. Moto kwa jina la Yesu, toka, achia maisha yake, toka, achia kibali chake, achia safari yake, achia miguu yake, achia vitu vyake, achia mipenyo yake, ifunguke kwa jina la Yesu na kufungua. Pokea neema, pokea neema kwa jina la Yesu, pokea neema kwa jina la Yesu, pokea neema kwa jina la Yesu, pokea neema katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kutamkia ulinzi na wepesi. Pokea ufungulivu. Kama ulilishwa chochote, na kitapisha kwa jina la Yesu, na kitapisha, ninalipua, ninapiga fire touch in Jesus name, kwa jina la Yesu. Kila ulicholishwa nimetapisha, natamka kwa jina la Yesu, pokea kibali, pokea wepesi. Kidole chako, mikono yako, viatu vyako, sura yako, nywele zako na alama yote uliyowekewa chale, nimefuta. Futa pamoja nami kwa jina la Yesu. Futa tena pamoja nami kwa jina la Yesu. Futa tena pamoja nami kwa jina la Yesu. Uwe hai na uwe mzima. Damu ya Yesu inenao mema ikutakase na ikusafishe kabisa. Mungu akubariki na akutende mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Naamini Mungu amekuhudumia na amekubariki. Ujumbe huu unaweza ukawa sio wa kwako, lakini unaweza ukautuma kwa mtu mwingine ukamsaidia. Na kama ni wa kwako, hata kama limewahi kutokea jambo hilo zamani, lakini kupata muda wa kuliombea, unasikia baada ya kusikia clip hii unasikia kuomba. Omba, rudia rudia, omba, utasikia Mungu anakufungua. Kuna vifungo vingine vilitufunga zamani, alafu hatukufanyia kazi, tukaona ni sawa tu, lakini leo Mungu anakukumbusha, unajua kuna kipindi fulani ilitokea kwako hivi na hivi. Omba, omba, vunja, kemea, jitakase, jitabilie mambo mapya, jitabilie ushindi, na utaenda kuona Mungu akusaidia. Hii ni ibada kamili. Umesikia kufunguliwa na kuhudumiwa. Unasema, mtumishi wa Mungu, nasikia msukumo na amani kusindikiza maombi haya. Mungu ndio anayejua moyo wangu, Mungu ndio anayenielewa. Nasikia kusindikiza ibada hii na sadaka yangu ya hiari. Kumbuka haya ni maombi kamili, ni ibada kamili, hii sio AI. Kwa sababu kumekuwa na watumishi wengi wanafanya huduma kwa njia ya mtandao, wanaweka sauti za AI, sio watu halisia. Kwa hiyo ni ibada za sanamu. Hii ni ibada kamili, sio sanamu. Huyu ni mtu anaongea. Unasikia kujiconnect na ibada ya ufungulivu na sadaka yako ya ufungulivu. Karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka, hiyo namba ya M-Pesa, Vodacom M-Pesa, na Mungu atakubariki. Ikiwa uko nje ya Tanzania, upo Kenya, unaweza ukaniambia mtumishi wa Mungu, naomba namba ya Kenya, nikakupatia. Mungu akubariki. Unaweza ukanifuata zaidi kwa njia ya YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa, au kwa namba iliyoandikwa WhatsApp kwa msaada zaidi. Mungu akubariki, akutendee mema. Uwe na wakati mzuri.